Kwambia tutakuwa na mgeni hapa ndani pia. Tunaye tayari Mheshimiwa Selemani Bungala maarufu kama Bwege.
Suleiman Bungara
Alikuwa mbunge.
mwenyewe ametikisa kichwa.
Mwenyewe ametikisa kichwa chake. Mbunge alikuwa mbunge wa Kilwa Kusini.
Ndio.
Mheshimiwa yuko hapa. Kwanza mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Habari za masiku mengi.
Mungu anasaidia.
Naona unakula shushu tu.
Kidogo kidogo.
Shavu wastaafu hao bwana.
Anakwambia wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi mheshimiwa? Ile kauli ilikuwaje ile? Ile kauli ilitoka automatic.
Ilitoka automatic.
Ilikuwa ni hisia fulani.
Hisia fulani.
Mheshimiwa, tunazungumzia siasa zinavyoendelea nchini. Najua sasa huko kwenye nafasi ya kiti cha ubunge, lakini siasa
Ndio.
At least unaona kutokea mbali.
huwa haiondokaji.
Sawa sawa.
Ikishaingia kwenye moyo wa mtu basi inakuwa ndo maisha yake. Wewe unaamini katika njia ipi nzuri sahihi ya maridhiano? Tumeona Chadema wamekuja na mfumo wa kudai katiba mpya na mbinu wanazotumia. Binafsi wewe unafikiria njia ipi ni rahisi au ni nzuri katika kudai kile ambacho unataka kama mwanasiasa au kama chama cha siasa?
Kwa siasa zetu hizi, kwanza njia ya Chadema mimi naiona sahihi. Ni njia mojawapo ya kupata haki yako.
Okay.
Kwa hiyo ni njia mojawapo, lakini njia nyingine basi tutumie diplomasia sana.
Okay.
Vikao, tukae pamoja. Kwa mfano Mama Samia aliposema kwamba nataka nikutane na vyama vya siasa.
Vya siasa.
Mm.
Ile jambo lilikuwa ni muhimu sana, lakini kila jambo lina wakati wake.
Ndio.
Lakini ilikuwa kwa kuwa alisema, ilikuwa muhimu ndani ya wiki mbili tatu akae na wanasiasa.
Na wanasiasa.
Okay.
Lakini kile kitendo cha kuambia ninakaa na wanasiasa, akaanza kukaa na sijui kina mama, wazee, wakati kauli ilikuwa kwanza aliongea kwamba aongee na wanasiasa.
Na wanasiasa.
Na kweli ilikuwa jambo la kwanza kabisa wakae na wanasiasa, kwa sababu siasa iliharibika katika miaka mitano ya kipindi cha Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo ni muhimu sana ni kukaa na kuongea, na nilikuwa nahitaji sana, ningelipenda sana kama Mama Samia lile neno angalisimamia ndani ya wiki mbili tatu kabla ya mambo kuchafuka, akae na wanasiasa ili sasa waangalie mustakabali ya nchi yetu.
Unaamini kwenye uwepo au upatikanaji wa katiba mpya kama suluhisho ya yale ambayo yanaonekana yana changamoto kwenye jamii?
Ndio.
Itakuwa suluhishi ni hata hii katiba tuliyokuwa nayo kuna mambo ambayo yapo lakini hayasimamiwi.
Sawa.
Kwa hiyo kitendo cha kupata katiba mpya tutakuwa tunajua sasa kwamba tumesema hiki, huyu akienda kinyume na hiki tunaweza kupambana naye, lakini sio suluhisho kwa nchi ninavyoiona.
Wewe Mheshimiwa Suleiman Bungara ulikuwepo kwenye bunge la katiba, nakumbuka kabisa.
Ndio.
Na ulikuwa miongoni mwa wajumbe wa bunge hilo.
Ndio.
Na pengine labda michango yako na mawazo yako, nyinyi mnatajwa nyinyi ndio kwanza kabisa kuharibu mchakato mzima. Wenzenu upande wa pili wanawalaumu nyinyi mnaharibu mchakato mzima, mliharibu huo mchakato mzima wa bunge la katiba.
Na pesa nyingi za kodi zilitumika.
Na pesa nyingi za kodi zilitumika kufanya huo mchakato uende.
Kwanza si hatukuharibu.
Sasa leo mnarudije tena kutaka tupate katiba mpya?
Kwanza si hatukuharibu. Maoni ya wananchi kwamba kile walichokisema wananchi ndicho ambacho tukisimamie na kitekelezwe.
Sawa.
Kitu tukaona sasa kwamba wanachokisema wananchi sisi tunasimamia, wenzetu kwa kuwa wako wengi wakawa wanakwenda kinyume na maoni ya wananchi. Kwa hiyo sisi tukaamua kutoka. Lakini kutoka kwetu hakukusababisha kwamba ikama ya bunge kutoendelea, bunge liliendelea. Naona unanielewa hapo Kwamba bunge liliendelea, si kutoka kwetu, bunge likaendelea na wakapitisha na ikafikia hatua kwamba tukapata katiba ya ile katiba ya baada
Tunakupata. Ya wananchi, ile katiba ambayo ilikuja.
Sasa ukituambia sisi ndio sababu, haiwezekani, kwa sababu bunge liliendelea na likaisha, na ikafikia sisi hatua kwamba tupige kura wananchi kwamba ile katiba tuipitishe au tusipitishe.
Tusipitishe.
Sasa hiyo hoja haina nguvu.
Kwa sababu kama ingelikuwa bunge kutoka kwetu sisi, kolamu ingelikuwa haikutimia na bunge likavunjika, hiyo ilikuwa lawama ije kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tulivyotoka, lakini bunge liliendelea. Na hata katika bunge yetu ya kawaida, sisi Chadema wakati ule ukao tunatoka katika bunge, lakini bunge likawa linaendelea na mambo yake yanafanyaje?
Yanaendelea.
Yanakwenda.
Okay.
Sijui mnaelewa sisi.
Na kupata vizuri mheshimiwa.
Mheshimiwa Bungala, narudi tena kwako. Hoja za wananchi ni upatikanaji wa maji. Hoja ya wananchi ni upatikanaji wa umeme wa uhakika.
Huduma za afya.
Hoja ya wananchi huduma za kiafya, huduma za kijamii.
Barabara.
Hii swala la hoja ya katiba mpya ni hoja ya wananchi. Nyinyi wanasiasa mmelitoa wapi?
Kwanza mheshimiwa, kuna haki tatu muhimu. Kuna haki za kisiasa, haki za kijamii na haki za kiuchumi. Sasa unaposema kwamba hoja hii, unaona kwa
Inaonekana kwa ya kwenu ni wanasiasa, sio sisi, sio
Inaonekana
hii
wananchi.
inasema mazingira yenu ya kisiasa.
ni haki ya ngoja kwanza. Sisi wanasiasa, na wanasiasa ni wawakilishi wa wananchi. Na tangu dunia kuanza, hata huyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni aliomba uhuru kupitia chama cha siasa. Sasa unaponiambia kwamba hii sio hoja ya ni
Wananchi manake wanachotaka labda wananchi ni kwamba yani walikuja wakaleta kwenu kama hoja bana kwamba mkatusaidie hiki.
kwani hoja alianzisha nani? Katiba mpya alianzisha nani?
Imeanzishwa na wanasiasa, tunashuhudia.
Wanasiasa gani?
Nyinyi watu mlioko kwenye vyama,
Sio Mheshimiwa Kikwete alianzisha hoja katiba mpya, mjadala katiba mpya CCM kwa niaba ya wananchi.
wewe ndio unatuambia.
Kwa sababu unaposema kwamba kwanza sikilizeni.
Tuambie.
Hakuna mwananchi isiyomhusu siasa, hata kama sio mwanasiasa, lakini siasa ndio mfumo wa maisha.
Kila mwananchi ndio maisha.
Sasa sisi ni wawakilishi wa wananchi. Unaposema kwamba wanasiasa, sisi wawakilishi wa wananchi. Tukisema sisi ndio tumesema wananchi. Kwa mfano Chadema ina wanachama milioni 7, CCM ina milioni 20, si ndio vyama vya siasa? Sasa anaposema sasa mwanasiasa si kwa ajili ya wananchi.
Yeah.
Kwa hiyo ni katiba ya wananchi.
Mansuri, mambo mazito.
Huwezi kuachanisha wananchi na wanasiasa.
Na siasa. Okay.
Sisi wenyewe wote hapa kama sio wanasiasa, lakini wananchi.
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 Mheshimiwa Bungala, kuna kitu nataka hapo utusaidie pia. Hapo hapo tukiwa tumesalia kwenye mchakato gani ambao sasa huyu mwanasiasa ambaye wewe umemuita ni mwakilishi wa wananchi anaibeba hoja kuipeleka bungeni kwa ajili ya kuwasemea wananchi. Hivi karibuni tumeona kuna swala zima la tozo za miamala ambao limeibuka na likaibua mjadala mkubwa sana, lakini baadaye Mheshimiwa Spika wananchi tumeona hili ni jambo la msingi kwamba tulifanye, lakini pia wakazungumza kwamba ikatokeana na terminology mpya kwamba wadau wa muhimu wote wameshirikishwa.
Wananchi wakaja wamelalamika sasa kwamba tozo ni kubwa, na nyinyi ndio wanasiasa mkiwa ni wananchi.
Mbona si hatujashirikishwa? Hivi utaratibu unakuwaje nyinyi kutusemea bungeni?
Kwanza mimi nimefurahi sana. Tatizo wewe unasema wananchi wanasema tozo kubwa, lakini hapo umeelewa eh? Tozo kubwa, lakini lile jambo ni muhimu, lakini tozo
Kubwa.
Kubwa.
lipunguzwe tu. Sasa hapo lipunguzwe tu, kwa sababu mimi kwanza naunga mkono.
Wewe binafsi
Mimi binafsi naunga mkono lile tozo.
hauoni kama wananchi wanaumia?
Tozo naunga mkono, lakini kubwa, lipunguzwe. Hiyo moja, lipunguzwe. Lakini ukiangalia msingi wa ile tozo kwamba kweli kama kweli linatozwa kwa sababu ya maendeleo ya watu wa vijijini, barabara, maji, sijui umeelewa sijui. Ni kitu muhimu. Ni kitu muhimu.
Okay.
Isipokuwa tunaachana kitu kimoja tu. Sisi tulikuwa tujue kwamba lile tozo linaingia katika mfuko maalumu na kila wiki watuambie kwamba tozo lenu shilingi kadhaa, na tujue kwamba kila mwezi wanapopeleka tuambie sasa kwamba ile tozo milioni kadhaa au trilioni kadhaa tumepata, tumepeleka Kilwa shilingi kadhaa.
Umekuwepo kwenye mfumo wa bunge. Wamekwama wapi? Wamekwama wapi kutufanya sisi tuelewe hayo?
Au kutushirikisha watu. Au kutushirikisha watu kwa
Kikawaida huo utaratibu kama wewe ulikuwa mbunge unakuwaje?
Wa kushirikisha watu unakuwaje?
Kushirikisha unakuwa.
Kwa mwananchi ambaye haelewi kabisa kama nyinyi wabunge, utaratibu wa kushirikisha watu unakuwaje? Unahusisha process gani?
Au watu ni kina nani pengine?
Na hawa watu ni kina nani?
si wadau.
Wadau ni kina nani sasa?
Hawajawahi kujulikana hao.
Sasa haya mambo ya kwanza, ili jambo lenyewe limechukuliwa haraka haraka. Ibidi wadau waje, wahojiwe, watoe maelezo, waletwe bungeni.
Hivi wadau kwa mfano hapo, hebu tusaidie mheshimiwa. Wadau hao unaowazungumzia wewe, kwa mfano labda kundi fulani, kundi fulani, yani tujue hao wadau huo mnawashirikisha wadau wa design gani?
Wadau inategemea na sheria inayotungwa.
Okay.
Sheria inayotungwa, kwa mfano mambo ya michezo, kama sheria ya michezo, wadau ni watu wa michezo.
Okay.
Sheria hiyo ya mambo ya tozo, mambo hayo ya tozo, basi wananchi wanaitwa majio kwamba wanakuja bungeni, wanachangia, wanatoa mawazo yao. Lakini kwa bunge letu, hata akija wadau,
Mm.
wanaweza kusema, lakini wasisikilizwe. Mimi naona hii wazo ni zuri.
Ongea na Mheshimiwa Spika hapa kwenye hii kamera, Job Ndugai,
Niongee.
kuhusiana na swala la tozo.
Sasa unajua nchi yetu alivyosema Ndugai, manake Ndugai kasema sheria sisi tushapitisha. Na kama tushapitisha huwezi
Mm.
kuiondoa kwa njia hiyo mpaka pengine ije amendment katika bunge, haiwezekani.
Ni mchakato unatumia muda gani huo? Huo mchakato.
Mchakato inategemea kwamba watu tukilalamika sana, mchakato unaweza hata bunge lijalo watu wakapeleka kubadilisha, kufanya amendment ile sheria.
Okay.
Lakini kuhusu tozo ni kanuni tu, kupunguza kodi ni kanuni tu, ni waziri tu akikaa waziri anaweza kupunguza tozo.
Mm.
Sheria kama kitu kingine.
Okay.
Unapotunga sheria ile ikishapitishwa na rais inakuja kwa waziri. Waziri anatengeneza kanuni. Kanuni ndio hizo. Ndio pale tunaposema kwamba kanuni zimesema kwamba tozo itozwe hivi. Wao wanaweza kupunguza. Sio sheria haisemi kwamba tozo itakuwa shilingi fulani.
Mm.
Kanuni ndio inayosema kwamba itakuwa hivi. Kwa hiyo kanuni inaweza kupunguza, sheria kupunguza tozo inaweza kupunguzwa kutokana na waziri tu.
Okay. Kupitia kanuni.
Kwa kanuni tu.
Okay.
Na ndio maana tunasema kwamba ndio maana nani spika anasema kwa kuwa sheria tushapitisha haiwezekani kufutwa.
Mm.
Lakini tozo inaweza kupunguzwa kwa sababu tozo inakwenda kwa
Kupitia kanuni.
Liko chini ya waziri.
mujibu wa kanuni na kanuni inakuwa chini ya
Mm.
Ya waziri.
waziri.
Sawa sawa.
Okay.
Si umeelewa sio?
Na
Kwa hiyo
Mm.
nimekupata vizuri.
tozo inaweza ikapunguzwa lakini sio kufutwa. Kufutwa mpaka ende bungeni.
Okay.
Mm.
Kwenye kipindi chako chote ukihudumu siasa, ni swala gani ulikutana nalo ni gumu sana?
Katika utekelezaji wako wa majukumu ya kila siku kwenye jimbo la Wanakilwa.
Swala gumu sana wakati wa bunge letu la mwisho hili. Nilipata swala gumu sana mpaka leo nalisimamia halijamalizika. Ni baada ile ya amsha ya kuwateka watu, kupigwa risasi watu. Kwa mfano si kwa Kilwa kwangu mimi.
Mm.
Walipigwa risasi watu katika msikiti. Jambo ambalo mpaka sasa hivi kichwani mwangu naliona ni gumu sana.
Uliripoti katika vyombo vya ulinzi na usalama.
Nimekwenda mpaka nimesema bungeni, nimeandika barua kwa waziri mkuu, nikachukua yule mzee wa marehemu aliyefariki pale msikitini kwa waziri mkuu, nimeandika barua kwa Mheshimiwa Magufuli, nimeandika barua sasa hivi kwa Mheshimiwa Samia kwamba kuna watu walipigwa risasi msikitini, na ni kweli kabisa inasemekana walipata taarifa ambayo sio sahihi.
Mm. Mm.
Naona wakaenda polisi usiku wakavamia msikiti, wakapiga mtu mmoja akafariki, mmoja akawa jicho ana, mmoja wakamchoma ndevu, na ikaonekana kwamba kweli ni polisi wa hapa Ikwiriri ndio waliofanya hilo jambo. Kaenda Ikwilili, lakini kesi ikawa ipo, kaachiwa wale. Ni jambo ambalo mpaka sasa hivi linanipa tabu sana sana. Yule mtu amefariki, waziri mkuu babake mzazi alifariki, akaenda kwa waziri mkuu, waziri mkuu akakubali kwamba kweli serikali ilikosea kwa sababu walipata taarifa ambazo sizo.
Sio.
Hilo jambo linanipa tabu sana.
Unatamani nini kitendeke kwenye hilo?
Wale wazee wanataka kwamba pengine wapate fidia kidogo kwa kuwa mtu ameshafariki, kwa sababu mtu akifa huwezi na kumrudisha.
Kurudisha uhai wake ya.
Mm.
Wapate fidia na nini, lakini mpaka sasa hivi nimeandika barua kwa mpaka juzi kwa Samia, nimepiga barua nyingine kwa Rais Samia.
Okay.
Nimeandika barua kwamba wale watu walionewa, walipigwa risasi msikitini, ili Serikali waangalie. Waangalie.
Umetoka kwenye chama chako cha ulichokuwa cha Wananchi CUF ukaingia ACT Wazalendo.
Naingia ACT.
Nini kilikusukuma kutoka CUF na kwenda ACT?
Unajua siasa, mwanasiasa kazi yake kubwa ni kusimamia haki. Ukimwona mwanasiasa anapenda sana hela, huyo sio mwanasiasa. Umeelewa? Mwanasiasa ni mpambanaji wa kutaka haki patikane katika jamii.
Haki bila pesa.
Haki bila pesa. Haki bila pesa. Na ndio maana mwanasiasa yuko tayari kufa. Mwanasiasa yuko tayari kufungwa. Mwanasiasa haogopi. Mwanasiasa lazima awe jasiri. Kwa sababu yeye hataki pesa, anataka haki itendeke. Kwa hiyo mimi nilipoona kwamba Profesa Lipumba ameungana na watu ambao naamini kwamba wapo sawa, nikajua huyu hataki haki.
Nataka mkwanja.
Nataka mkwanja tu. Kuisha na sisi tunapata ruzuku. Akaanza kusema oh, mimi narudi katika chama sijui mkwanja tu. Nikajua huyu si hiki chama hiki lazima kitashuka.
Na wewe hutaki kushuka, wewe ukiwemo ndani kwenye hilo gari.
Na mimi haiwezekani. Wewe umeona ACT sasa hivi si ndio chama cha tatu. Kimeshusha CUF chama cha tatu. Kule Zanzibar ndio chama cha pili. Na inshallah kitakuwa chama cha kwanza. Si umeelewa sio?
Nakupata.
Kwa sababu watu wenye akili timamu wanaangalia chama ambacho kinatetea haki. Ukiangalia bara unaona Chadema wanapambana. Watu wanaielewa. Tuseme anachokifanya sasa hivi serikali ya CCM kukipaisha Chadema. Chadema inapaa. Unapomchukua mtu kama Mbowe unamwambia wewe gaidi, wakati watu wote wanajua kwamba huyu anagombania katiba mpya. Wewe unapomkamata, unapomtia ndani, mtu atasielewa, anaelewa.
Unampaisha.
Unampaisha. Na pengine kuna mpango maalum serikali, kuna kikundi cha serikali kinamzunguka Mama Samia, wanafanya kwa makusudi ili kwamba Chadema ndio bila.
Mawazo yako unafikiri Sasa tutoke hapo Mheshimiwa Bwege. Nataka tuzungumzie uwepo wako sasa katika chama cha ACT Wazalendo. Matarajio uliyokuwa nayo na ulipoingia umekutana nayo kama ambavyo ulikuwa unatarajia baada ya kuingia sasa kwenye chama, na namna ambavyo sasa unatekeleza siasa zako sasa na ndoto zako kama mwanasiasa.
Kwanza mheshimiwa, mimi nimeingia ACT, ni chama kichanga sana. Sasa hivi kina miaka 7.
Sawa.
Na nimeingia ACT mimi sina cheo chochote kwa sababu nimeingia wakati uchaguzi ushamalizika, kwa sababu niliacha kwamba nimalize kwanza ubunge wangu kuwatumikia wananchi, ndipo baadaye nikaingia ACT.
Ushaisha.
Nimeingia ACT chama kawa tayari kishafanya uchaguzi ndani ya chama. Kwa hiyo mimi ni mwanachama wa kawaida.
Okay.
Lakini ni mwanachama ambaye nakuwa kama mshauri wa chama katika wilaya yangu ya Kilwa.
Ya Kilwa, okay.
Kwa hiyo katika ACT naona matumaini hapo. Na siasa zetu sisi ziko kati kwa kati. Naona ndio maana tunaona kwamba si tuko kimya sana, sio tuko kimya. Siasa ni hekima. Siasa ni busara. Nia yetu kubwa kwamba tutumie sana diplomasia. Kwa umeona Konde. Umenyang'anywa Konde, lakini baadaye mwenyewe kaachia mwenyewe. Tunajua tunachokifanya kwa sababu sisi tunapambana ndani ya chama na ndani ya serikali, ndani nje ya chama, nje ya serikali na ndani ya serikali. Sisi wa ACT sasa hivi tuko karibu sana na CCM. Bila kuficha tuko karibu sana kwa sababu tupo katika serikali ya umoja wa
kitaifa.
Na mimi naamini kama tutaitumia vizuri nafasi hii, basi tutainua hali ya kisiasa itakuwa iko vizuri. Kwa sababu ukitaka kupambana, ukitaka kumuua nyoka yuko ndani ya chumba chako, basi nawe ingie ndani ya chumba pambane naye. Ukikaa nje ya chumba huwezi kupambana naye. Huwezi kumuua.
Kilwa, wewe ulikuwa mbunge kupitia chama cha Malizia.
Kwa hiyo ngoja nimalize. Kwa hiyo naamini kabisa ACT ndio itakayoiokoa nchi hii. Tutapata upinzani wa kweli kabisa kutoka ACT.
Kutoka ACT.
Na sio chama kingine chochote.
Sio chama kingine chochote. Na nakuhakikishia kwamba ACT kama tutatumia nafasi hii ya ushirikiano na CCM, si yule si Zanzibar si inachukua nchi na Tanzania
Bara na kwenye mnachukua.
Bara tutakuwa nafasi ya pili. Tutawapita Chadema. Kuchukua bado, bara kuchukua bado. Lakini Zanzibar tunachukua.
Umeona utofauti gani mkubwa ACT na vyama hivi vingine mpaka kufikia kusema kwamba baadaye mna matumaini kwamba mnaweza kuchukua nchi?
Nakwambia ACT tunapambana nje na ndani.
Ndio mbinu yenu hiyo.
Si umeelewa sasa hivi?
Nje ndani wanasema vijana.
ACT inapambana nje na ndani. Chadema inapambana nje tu.
Unawapa mbinu hapo. Wanakusikia.
Chadema inapambana nje. Umeelewa? Si inapambana nje na ndani.
Na ndani.
Sisi uchaguzi wa Konde bila kupambana nje na ndani asingejiuzuru yule. Sijui unanielewa?
Nakuelewa
Sijui
Unataka kutuambia nini?
vizuri.
Unataka
Nakuelewa.
unanielewa?
kutuambia nini hapo Konde? Na nataka tustike hapo Konde, utuambie kwanza kilichotokea, utuambie kilichotokea na nyinyi kama chama ACT pale Konde mmeichukuliaje ile kwa pamoja?
Kwanza uelewe kwamba Konde sisi tulishinda. Wakatunyang'anya. Sasa kwa kuwa tunapambana ndani na nje, wameutema. Yule kujiuzuru. Yule kaambiwa jiuzuru, kama sivyo serikali ya umoja wa kitaifa haipo.
Hicho ndio kilichotokea hicho.
Iko wewe si unajua bwana.
Nje ndani hiyo.
Tunapambana nje
Ndani.
na ndani. Sisi tumekaa kimya sasa hivi. Sisi tumekaa kimya kwa sababu sio kwa ujinga.
Hamzungumzi lakini vitu vinatokea.
Sisi tunataka dude ndio lilianzisha baada ya kukaa sisi na rais. Unakaa naye, unamsikiliza, tukikubaliana mambo yanakwenda. Kama kukubaliana, sisi hatuna haraka. Sisi hatuna haraka. Sisi tunasema inna Allahumma sabirina.
Maswabirina.
Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mwenye kusubiri. Yesu kasema tutakutana na vyama vya siasa. Sisi tuna haraka gani?
Mnasubiri tu.
Punda wako mwenyewe kumkalia mkiani. Kwa hiyo sisi tunasubiri tukae naye, tuongee naye, tukikubaliana siasa imefanyaje? Inaendelea.
Imeenda mbele.
Hatukubaliani tunaanzisha dude. Sasa Chadema nao hii tekniki wanaoifanya sawa sawa tu, wao wanaanzisha dude kabla ya kikao. Sawa sawa tu. Nia yetu hii moja, tufike katika lengo kwamba katiba mpya ipatikane, tume huru ipatikane, na sisi sasa hivi nataka tuanzishe jambo letu la kwanza. Mimi nimewambia chama kitu cha msingi sasa hivi kwa kuwa Chadema katika katiba mpya, si tuingie katika mikutano ya hadhara. Wao si wanasema serikali ya CCM kwamba tufate sheria na tusimamie sheria. Sasa mikutano ya hadhara si ipo kwa mujibu wa
Sheria.
Sheria.
sheria. Si mwelewa sasa. Sisi ACT tunataka tuanzishe dude katika mikutano ya hadhara sasa. Tuwaone wanasema nini.
Na naliamsha
Tuliamshe kwamba wanasema nini sasa. Katiba mpya tunasubiri, anasema rais. Sasa haya tusubiri. Je, mikutano ya hadhara ambayo iko kwa mujibu wa sheria, na wewe nyinyi mnasema tuheshimu sheria, ni mamlaka gani ambayo inaweza ikazuia mikutano ya hadhara?
sheria. Sheria.
Kwa hiyo Chadema katiba mpya na tume huru. Sisi ACT tunawaambia tunataka tuanze mikutano ya hadhara.
Mikutano ya hadhara.
Jino kwa jino hiyo.
Ng'adu kwa ng'adu.
Ng'adu kwa ng'adu hiyo.
Nataka nifahamu kitu kimoja Mheshimiwa Bungala. Kilwa umekuwepo kwa muda kama mbunge wa jimbo lile ukitumikia Kilwa Kusini, ukitumia chama cha CUF na baadaye umetoka umekuja sasa chama cha ACT Wazalendo. Kuna jambo gani ambalo unahisi pale Kilwa wewe ulikuwa na kiu sana ya kulitekeleza kwa maana kero za wananchi na hujalikamilisha mpaka unamaliza?
Na hujalifanya.
Kero kubwa ni maji na barabara vijijini. Katika elimu tunaongea elimu vile vile kuna matatizo walimu, kuna mambo ya maabara, vile shule zetu nyingi hazina maabara.
Barabara, okay.
Lakini jambo kubwa kabisa, ni elimu na maji.
Okay.
Ni kubwa kabisa. Kwa mfano Kilwa Kivinje pale ni mji mkongwe, nyinyi mnausikia sikia mmekwenda.
Tatizo ni kubwa.
Hauna maji.
Kilwa Kivinje.
Kilwa Kivinje hakuna maji. Hospitali ya wilaya ipo Kilwa Kivinje, basi tatizo la maji kubwa sana. Na kuna vijiji kadhaa havina maji.
Na vyanzo vya maji vikubwa pale ni nini?
Kuna mito. Kuna mito, kuna mto Mavuji, kuna mto Matandu na maji mengi. Unaona, lakini tabu tu serikali bado haijatengeneza Kuna mradi mmoja mkubwa ambao tunaweza tukafanikiwa.
Miundombinu
Kuna mradi mkubwa wa kutoka India ambao nilisimamia mimi, nikaenda kwa waziri mkuu, wakati huo mipango waziri wa fedha, tukakutana. Huo mradi kidogo unaweza
kusaidia.
Na amesema juzi nimempigia simu Aweso. Juzi nimempigia simu akaniambia huo mradi utaanza mwezi wa 8 huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu mwezi wa 8. Kwa hiyo maji ni tatizo kubwa. Lakini mambo ya umeme kidogo kwetu Kilwa vingi viko vizuri.
Angalau Jambo ambalo unajivunia sana kwa Kilwa wakati umeingia halikuwepo na baada ya wewe kuwepo kipindi chako umeliacha.
Mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Pale Kilwa masoko palikuwa kuna hospitali sio nzuri. Sasa hivi imeboreshwa. Pande kuna vituo vya afya kama vitatu vimejengwa vizuri. Unajua wakati mwingine Magufuli kuna wakati mwingine anafanya mambo mazuri. Mambo matatizo ya Magufuli katika mambo ya demokrasia tu hapa, lakini mambo ya kisiasa, lakini mambo ya kiuchumi kidogo kajitahidi. Kwa hiyo najivunia kuna vituo vya afya vitatu katika vizuri vyenye nguvu ambavyo vimepatikana katika awamu yangu. Kuna barabara pale masoko za lami, Kivinje barabara ya lami safi kabisa imekwenda hospitalini kule. Kuhusu elimu kuna shule tulikuwa mimi niingia, kuna shule ya form 5 na form 6 tumepata pale Kilwa. Mambo mengi sana, mambo mengi sana.
Kiwango cha elimu vipi? Ufaulu?
Wakulima walikuwa wanapata bei ndogo katika zao la ufuta. Sasa hivi bei baada ya kupambana bei imepanda. Elimu watu shule zinafaulu mpaka 90%. Lakini tatizo lake kubwa kwamba baada ya elimu bure wanafunzi wengi Kwa mfano sasa hivi jana nimekaa juzi Kilwa pale shule yetu na watoto 560 darasa la 7.
wakaenda.
Katika watoto 560 shule hii ya Singino watafaulu 90%.
Shule moja
Sasa wale kuenda katika form
1
sasa madarasa yanakuwa kila mwaka inabidi madarasa uongeze, sababu ufaulu unakuwa mwingi lakini madarasa kidogo. Lakini sisi Kilwa katika wakati wetu wa halmashauri tulikuwa tunaweza hiyo. Kila mwaka ilikuwa madarasa kitaka yanapatikana katika mashule na watoto na kwa hiyo kuna kazi kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo elimu imeinuka lakini majengo Yanakuwa shida sana.
yanakuwa shida. Kilwa ni sehemu eneo la pwani ambalo ndoa za utotoni zilikuwa ni changamoto kubwa. Pengine tuzungumzie hilo. Kipindi chako uliweza kupambana nao kwa kiwango gani? Masuala ya ndoa za utotoni, mimba za utotoni na vitu kama ambavyo ilikuwa inasababisha wanafunzi wengi, watoto vijana wetu wasiingie katika mfumo wa elimu.
Sisi Kilwa haipo sana hiyo. Ipo lakini haipo sana, lakini tulikuwa tunaelimisha na tunawaambia nini maana ya elimu, tusome ili hilo jambo. Unajua sisi watu wa pwani jambo lenyewe tu lile la zinaa.
Sicheke.
Plus 255
Haipo sana kwa sababu
Ndio eneo lenyewe.
front page.
sasa tulikuwa tunaelimisha. Tunaelimisha vijana wetu kwamba hili jambo sio sawa sawa. Na Kilwa alipo sana. Lipo lakini alipo sana.
Alipo sana.
Alipo sana.
Okay.
Alipo sana.
Sawa. Mansuri,
Kwa sababu
Haya.
kuna maoni ya watu hapo?
ni watu wa dini.
Maoni yako mengi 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 sana.
Ni watu.
Mambo yako mengi sana. Saa 3:32 na sita time yetu imekwisha. Naomba nikupe taarifa njema tu kutoka kwa Abasi Mitumba ambaye kimsingi kabisa Abasi Mitumba yeye anakupa taarifa kwamba una uwezo wa kuagiza kupata vitu used kutoka Australia. Australia kule. Unaona bana, ukapata used kwa ukubwa kabisa.
Sawa.
Alafu ukaendelea kuenjoy na mambo yakawa mazuri kabisa kutoka kwa Abasi Mitumba. Wako hapo Afrika Sana hapa nyuma, ukisogea Afrika Sana pale Ongera Bar unaweza ukawakuta. Unaona? Unaweza Ukawakuta, na unaweza ukawapigia kupitia 0657 391 480, 0657 391 840, 840. Hao ndio Abasi Mitumba. Kwa kumalizia tu neno la mwisho kwako ili sisi tuweze kuaga.
Mheshimiwa Bungala, tuambie, zungumza na wananchi, zungumza na Wanakilwa
Leo umepata nafasi ya kufanya mageuzi kwa jambo lolote, ni jambo gani ambalo unatamani kabisa ulifanyie mageuzi? Hapo ndio neno lako la mwisho la kuondoka nalo.
Waheshimiwa waandishi wa habari, mimi jambo kubwa ambalo sio Kilwa tu, kwa ajili ya Watanzania wote, napenda sana kuiambia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tufate sana utawala wa sheria. Hii katiba angalau tunasema sio mzuri sana, lakini hii iliyopo, katiba iheshimiwe. Hii iliyopo katiba iheshimiwe, kwa sababu katiba ni kila kitu. Kila kitu, mambo ya uchumi, mambo ya kisiasa, mambo ya kijamii. Sasa naomba sana, mimi naomba sana Mama Samia, mama ndio kitu kikubwa sana, akae na wanasiasa. Akae na wanasiasa, aongee naye.
Wanasiasa.
Mimi nampenda sana Mama Samia, namuelewa sana.
Namkubali mia mia.
Namkubali, lakini katika mambo ya siasa asichezee.
Sawa.
Siasa. Wanasiasa wanaweza wakaiacha nchi tulivu na ikaharibika. Asitegemee sana nguvu za dola.
Sawa. Hapo hapo.
Akae na wanasiasa, aongee nao. Haijali katiba aliyoiapa. Muislamu.
Hapo hapo. Tunakushukuru sana. Mimi naitwa Malik Mansur. Ukija kule Instagram andika Mansur Malik.
Mimi naitwa Dr. Lucas Masunga, Instagram Lucas Masunga, utakutana hapo, tutazungumza mengi sana.
Mimi naitwa Justina Maungu.
Sawa, utaniambia nini Professor J? Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.